Mpaka Gatundu North, kijana anaitwa Kururia. Karibu Kururia.
Nĩgũkena, nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũre maĩndĩ matananoga. Nĩgũkena, nĩgũkena na kũgoca.
Thank you very much, Mheshimiwa Oscar Sudi, Bishop wetu Bishop Kamren, House of Clergy na washirika wote ambao wako hapa na viongozi wote pamoja na governor. Niwasalimie kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ilosunot Jesu. Chamgei. Nimetembea tembea hapa kidogo, hizo ndio tu maneno zenye najua za Kikale, na nitatembea tena nijue nyingi. Naitwa Elijah Njoroge Kururia, mbunge wa Gatundu North Constituency, Kiambu County, na nimefurahia sana kuwa hapa. Mimi na ndugu yangu wa Gatundu South tuliamuka saa 11 ndio tutoke Gatundu tukuje tushiriki na nyinyi hapa kanisa ya ACK, na niseme tumefurahia kwa sababu ya neno ile tumesikia na mpaka zile nyimbo tumesikia hapa zimetubariki sana. Tulikuja hapa kwa sababu moja, kulipa deni, na hii deni ni kwa sababu mbunge wa hapa Kapsaret Oscar Sudi amekuwa akikuja kwetu, amekuwa juzi Gatundu North, amekuwa juzi Githunguri, amekuwa juzi pale Kiambaa. Tukasema hata yeye akiwa na maneno kama hii tukuje tumsupport, na ndio sababu tumeleta pesa ya kujenga kanisa hii yetu ya hapa. Na nimshukuru sana, niseme muko na kiongozi wa maana sana, kwa sababu juzi tumekuwa tena hapa katika kanisa ya AIC Annex, tulikuwa mpaka na rais, na ile pesa huyu jamaa amepeana kwa makanisa nikiona ni pesa nyingi sana. Ingekuwa ni Wakikuyu tungenunua shamba, lakini anafanya kazi mzuri, mpigeni makofi. Mwisho mwisho, William Samoei Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya, amekuwa akisema maneno ya ukabila, Kenya hii inafaa iishi. Kungekuwa na ukabila, mimi kwa nasema nikiketi, hata kama anaweza kosa kufanya kitu ingine yote Kenya hii, ashikanishe nchi ya Kenya ikuwe kitu moja. Hiyo ndio kitu ya maana sana katika nchi yetu ya Kenya. Na nikiketi niseme asante sana Bishop wetu. Mimi ndio nilikuwa nauliza Oscar kama ni ACK tunaenda, akaniambia ni ukweli ni ACK, na nimeona ACK mko sawa na tumeabudu vizuri. Na mimi nasikia vibaya sana kusikia Bishop anaenda retire. Naweza omba kanisa aongezewe miaka kadhaa na apigwe transfer kuje Mount Kenya Region, ndio kwanza alainishe maneno hapo, kwa sababu kumekuwa na mgogoro wa viongozi na kanisa, na hapa naona maneno inaenda vizuri. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Asante.
Asante Kururia. Haya, Kiambu South, Gatundu South, sorry. Wang'ombe, rafiki yangu.